Kwa hiyo uwepo wa jukumu letu hilo sio swala la kutilia wasiwasi, lakini ni swala la kulipa umanani mkubwa ili tufike mbele. Baraza la Wafanyakazi hutekeleza majukumu yake kupitia mikutano. Mkutano huu wa leo ni dalili moja ya kitu kinachohitajika. Tunafahamu kwamba tuna kalenda za mikutano ya baraza la wafanyakazi ambayo inapaswa kukutana, na ninahimiza na kuagiza mikutano hiyo ifanyike kama ilivyo matakwa ya sheria, pasiwe na uzembe wa kutegea, kwani pasipokuwepo na mikutano hiyo, basi majadiliano na mashauriano miongoni mwa wafanyakazi na menejimenti huwa hafifu na kusababisha utekelezaji vile vile wa dira na majukumu yetu kudorora. Taasisi ya Utafiti ya Jiolojia ya Tanzania ni moja ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo zinatekeleza kwa ujumla dira msingi ya wizara hii pamoja na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya mwavuli wa Wizara ya Madini. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Madini inayo jukumu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini inachangia angalau 10% kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Ili kufanikisha azma hii, moja ya jambo msingi kabisa ni kuweza kujua rasilimali iliyopo, na katika hilo Taasisi ya Jiolojia ndio think tank, ndio taasisi ya utafiti inayotuwezesha kujua rasilimali tunazo kiasi gani. Kwa sasa hivi mnafahamu, kama mnavyofahamu, tunafahamu rasilimali iliyopo katika kiwango cha high resolution kwamba angalau kwenye uhakika kwa 16% tu, na hivyo kutupunguzia uwezo wetu wa kupanga majukumu ya utekelezaji wa kutekeleza azma, dira ya nchi ya kuiwezesha sekta ya madini kuchangia 10% ya pato la taifa ifikapo 2025. Kwa hiyo moja, jukumu lenu msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba mnaboresha taarifa za uwepo wa madini ndani ya Tanzania katika ngazi ya high resolution kutoka 16% basi angalau kufikia 55%, 65%, ili tukishajua ndipo tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na kazi tuliyoachiwa na mamlaka za nchi hii itakapofika 2025 tusimame kifua mbele kutangaza tumefikia na kuvuka, badala ya kukaa nyuma na kutoa maelezo na visingizio muhimu kwa nini hatukufikia. Kwani hata kama hoja hizo ni nzuri kiasi gani, maana yake ni moja tu, hatujatekeleza kile tulichofikia. Kwa hiyo nasisitiza tuboreshe taarifa tulizonazo na takwimu zetu ili tuweze kuvuta wawekezaji waje kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya madini ambayo mnajua tunaamini inao uwezo mkubwa sana, potential kubwa sana ya kusukuma gurudumu la maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, umenitaarifu kwamba leo asubuhi mlikuwa na uchaguzi wa watendaji muhimu wa baraza. Nataka kutumia fursa hii kumpongeza Bwana Muhadhi Mayanga kwa kuchaguliwa kuwa katibu na Desideria kwa kuteuliwa kuwa naibu katibu. Majukumu hiyo, imani waliowapa wafanyakazi wenzenu muilipe kwa kufanya kazi yenye ufanisi, muilipe kwa kuhakikisha kuwa baraza la wafanyakazi ndani ya taasisi hii liwe miongoni mwa mabaraza yanayofanya kazi kwa ufanisi, sio inactive, ili uchaguzi ujao utakapokuja Hawa wajumbe hawa sio wale wajumbe wengine. Wajumbe hawa wawe na imani na nyinyi na kuwapa kura za kutosha ili muweze kuendelea kuwa mwenyekiti na katibu wa baraza la wafanyakazi, basi na baraza letu lisonge mbele. Ndugu mwenyekiti, najua mnayo kazi nyingi muhimu na nyeti mbele yenu, hivyo siku ya leo kwenye kikao hiki cha utendaji cha ndani sio siku mwafaka ya hotuba ndefu sana. Na sasa hebu nimalize hotuba yangu kwa kuwasihi, kwa kuwatakia muwe na majadiliano yenye ufanisi. Nimeona jukumu lenu moja ni kupitisha makadirio ambayo ni moja ya kazi ya matumizi, kazi ya baraza la wafanyakazi. Mjadiliane ili muweze kupanga mipango ya siku za usoni itakayotuletea tija ya kutosha na hivi kuifanya taasisi hii moja ya taasisi bora kabisa za jiolojia Tanzania duniani, na watu wengine waje kujifunza kutoka kwetu. Baada ya kusema hayo machache, natamka kwamba baraza hili limefunguliwa rasmi.